Ama kwa hakika siku zote tuliaminishwa kuwa mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, lakini kwa karne hii imekuwa tofauti kwa mtoto Nasri. Hii yote inatokana na ubaradhuli anaofanyiwa mama yake huku akiushuhudia kwa macho.
Sitaki kukuona unamsumbua mamangu tena.
Ni nani alikutuma wewe uende ukamwambie mama yangu kama mimi namsumbua mama yako?
Siwezi kuongea na mbwa akiwa mfuga mbwa upo. Naanza na wewe mfuga mbwa.
Unajua ananifuata usiku.
Yaani mtu mwingine mnatembea usiku hapa mjelewi. Apotea.
Nitafutie pa kwenda.
Shatu kulia, shatu kulia, shatu kulia. Nje.
Kachukua mabegi yako njoo hapa.
Nyumba yako.
Hebu kasafishie huko.
Pale nyumbani mimi naishi na zimwi kisilani. Mimi ndugu yako.
Muda wote unaongea hapo unaboboja boboja unakunya kunya, mimi sikuelewi. Wewe nipe njuruku mimi niende nikavimbe juu.
Hebu acha ujinga wako kula bwana wewe.
Mimi siwezi kuolewa na wewe.
Nasri yeye mtoto mdogo yule anajua kitu gani?
Kwani hasa ilikuwaje kuwaje mpaka kile kitoto kichanga kikakutia mkononi?
Mama, mama unalia.
Chaku amenipiga.
Utaendelea kubaki hapa.
Mimi nikaa hapa ndani wananitumatuma.
Wewe mtoto. Mimi baba yako unajua. Baba yako unadhalilisha. Nunda.